Ya benu miomo, benu miomo longe miomo miomo. Ya punde tu tumepata taarifa ya habari kutokea jijini Nairobi. Ya tumepewa habari kwamba sasa hivi Roi de Roi Tata Waiselelwa Bulange hatuko naye tena, ametangulia mbele za haki. Ya mzee Bulange alikuwa amelazwa kwenye hospitali ya Karen, Kenya, Nairobi. Alipelekwa kule, alikuwa akisumbuliwa na magonjwa ya diabetes, na hayo magonjwa njo yamefikia kuchukua uhai wa mzee wetu. Ya pole sana, pole sana taifa takatifu la Malkia wa Ubembe. Ya mmempoteza mtu mkubwa sana tarafani, lakini tuna komenti nyingi hapa na habari kutoka kwenye jamii takatifu la Malkia wa Ubembe. Wamesema kwamba hawatomzika mzee kwa sasa hivi, itatakiwa kwanza wamwache sehemu muda wa siku 6 ili watizame kama mzee atafufuka, kwa sababu jamii takatifu la Malkia wa Ubembe mpaka leo wanaamini kwamba mzee Waiselelwa Bulange alikuwa ni Mungu wao, kwa sababu ye mwenyewe aliwahi kujiita Mungu mtu, na hiyo alikuwa akiisema kweli yeye ni Mungu. Sasa cha kushangaza na kufatana na comment gisi gani zinakwenda zinasemwa huko, vipi Mungu atakufa? Kwa hiyo pole sana, pole sana ndugu zangu huko tarafani hapo Baraka. Najua mnakwenda kumpoteza mtu mkubwa sana, mzee Bulange. Ya katika familia ya Wabembe tunakwenda tunapungukiwa na wazee wetu, wazee ambao walikuwa mashujaa, wazee ambao walikuwa kweli na uwezo wa kuweza kukuwa na watu wengi na kukusanya vitu vingi. Ya kwa hiyo ndio hivyo, taarifa hiyo ambayo imetukuta hapa tunakwenda kuwafikishia ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo salamu zangu za rambirambi nitakwenda kuzituma kwenye jamii takatifu la Malkia wa Ubembe popote pale mlipo, na haswa hapo nyumbani Baraka. Poleni sana kwa msiba huo ambao umewatokea. Poleni sana jamii takatifu, poleni sana kwa familia ambayo mzee ameacha. Poleni sana kwa watoto wa mzee kwenye dini yake, tuseme watoto wake wa imani. Poleni sana. Mzee ametoweka hapo hospitalini Karen huko Nairobi, Kenya. Kwa hiyo ndio hivyo, tunasubiria hizo siku 6 tumuone kama Mungu wa Malkia wa Ubembe kama atakuwa amefufuka. Poleni, poleni. Hapa tuko ndani ya Plus One Zoom R7 Virabondo TV. Kwa hiyo tunasubiri comment zako hapo chini. Comment vipi, mzee wa mwache hizo siku 6 kweli atafufuka ama ndio itakuwa bye bye? Kwa sababu mzee mwenyewe kuna video tutaiweka sasa hivi, mtakwenda kumuona mzee gisi alikuwa akijitangaza na gisi alikuwa akisema kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo, tutaomba comment zako hapo, shusha, lakini stopisha matusi. Ongea pointi, ongea kweli kama mzee atafufuka, ongea pointi inayohusika ama pointi inayofuatana na gisi gani alikuwa akijiita Mungu. Hapa tuko ndani ya studio zetu, ndani ya Virabondo TV, lakini bado mambo hayajakamilishwa vizuri. Siku sio nyingi, tutakwenda kuwa ndani ya ubora wetu na kwenda kuweka kila kitu wazi. Lakini poleni na msiba huu waguse watu wote, tuache matusi. Najua wengi mtatukana kwa sababu mzee aliwahi kujiita Mungu. Pole sana jamii takatifu la Malkia wa Ubembe.
Mungu kweli Roho Mtakatifu. Jinsi Yesu alikuwa mtu Mungu kweli Mwana, jinsi Musa alikuwa mtu Mungu kweli Baba. Unasikia? Mimi ni watatu. Mimi siko na ndio hiyo nasema lengo lako ni nini? Mimi nimekuja kama vile Musa alivyokuja, kama vile Yesu alivyokuja kuokoa ndugu zake.
Hapa tuko katika mji wa Uvira kwenye kanisa la tatu ambalo ni la Malkia wa Ubembe.
Mtu mweusi alikuwa haja kuwa na sura ya Mwenyezi Mungu. Unasikia? Mimi sasa ndio watatu na ndio utatu mtakatifu, kuokoa watu katika taabu ya shetani.
Lakini saa za mchana nilizungumza naye tukiwa pembeni ya ziwa Tanganyika.
Lakini hauzani kwamba pengine watu wanaweza zani wewe huwa unajitupa katika maji kutafuta humu mizimu na ndio inakusaidia?
Hapana, mimi situmiki na mizimu. Wanajua kwamba mimi situmiki na mizimu, bali mimi ndio nafunga mizimu yote. Hawawezi kuniwazia hivyo.
Sasa nguvu umezitoa wapi?
Ni nguvu, ni mimi ni Mungu na Mungu ni mwenye nguvu, anakuja na nguvu zake. Ni imani.
Wewe umezaliwa na Mungu alizaliwa.
Na Mungu amezaliwa Yesu, Mungu amezaliwa na Maria.
Amezaliwa na nani?
Bikira Maria kamzaa Mungu Yesu. Unasikia?
Sasa na wewe wazazi wako wako wapi? Kwa sababu wewe ni Mungu tena umezaliwa na nani?
Na mimi nimezaliwa na Salima Wenyonyi. Yuko Ubembe pale.
Una mke?
Mimi nina mke naoa.
Lakini Yesu hakukuwa na mke. Sasa.
Yesu hakuwa na mke, Musa alikuwa na mke.
Ya, naona video yenyewe mmeipata na mmesikia vitu ambavyo mzee alikuwa akiongea. Na ndio maana umeona tumevalia mavazi meusi kwa sababu ya kuonesha kwamba msiba wa mzee sio tu kwenye jamii takatifu la Malkia wa Ubembe, bali ni msiba wa kila binadamu na ni msiba sana kwetu sisi watoto wa teritware zile. Tunajua tumetokea kule ndio nyumbani. Kwa hiyo ni msiba wetu sisi wote. Kwa hiyo nitapenda ucomment kufatana na gisi video mzee gisi alivyokuwa akiongea kwenye video yake hapo. Comment kidogo, shusha mambo hapo chini chini, afu tupite tunakusikia kipi ambacho utakwenda kukisema na kipi ambacho utaweza kugusia. Kweli kuna wamungu wangapi hapa chini ya jua? Kwa sababu mimi ni gisi gani ninavyoelewa, naelewa kuna Mungu mmoja tu ambaye hafananishwi na kitu chochote. Lakini Ubembeni tulikuwa na Mungu huyu ambaye ametutoka leo, kwa jamii takatifu la Malkia wa Ubembe. Kwa hiyo comment yako itakuwa hapo, itachanganya mambo na italeta vitu vizuri. Lakini poleni sana kwa wafiwa, poleni sana kwa jamii takatifu, poleni kwa familia mzee aliyoiacha. Mzee wetu Bolange ametutoka, hatuko naye, na tutakwenda kusubiria hizo siku 6 tumuone kama mzee atafufuka. Kwa hiyo poleni sana, poleni sana. Usikose kukigonga pale kibatani cha subscribe, unakifinya pale, una share, una comment, na bila kusahau +1 Zoom 87 tuko ndani na bado tunakwenda, tutaleta mambo mazuri sana kwa sababu kitu kitawaka. Niliwaidia 2020 na ndo 2020 tunakwenda, lakini bado tunasafisha safisha mazingira, na ndo maana unatuona bado tukingali kwenye faraga. Faraga maana mazingira haya machafu nini, lakini baadaye tunakwenda kwenye mazingira mazuri. Hapa tuko ndani ya Virabondo TV. Hosti mwenyewe ni Rais Mikdadi Saidi Baba G Baba O. Tuko pamoja. Rest in peace mzee wetu Bolange. Mungu amekupenda sana na ndio maana akakuchukua. Amen. Najua wote binadamu safari yetu ni hiyo, mbele yako nyuma yetu. Pumzika kwa amani. Mungu akupunguzie ghadhabu, Mungu akupunguzie mateso, akupokee na akusamee. Akusamee kabisa. Amen.